Siku ya hii leo tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2025 imekuwa siku ya mwisho na ya tatu ya kutamatisha mashindano ama majaribio ama trial iliyofanyika hapa katika viwanja vya Maina vya Alliance hapa jijini Mwanza, ambapo wachezaji takriban 25 wamepatikana katika majaribio haya ya kutafuta vipaji kwa upande wa soka la wanawake Tanzania. Tumezungumza na baadhi ya wachezaji ambao wamefanya trial katika kiwanja hiki, ambapo siku ya hii leo trial ya mwisho imewahusisha Igoma Queens, lakini pia vijana wa Alliance pia wamezungumza kuhusiana na majaribio haya ambavyo yanawasaidia kupatikana ama kukuza vipaji vyao. Tutamsikia pia mratibu wa mashindano haya Sultan Juma kwa jinsi ambavyo anaeleza kuhusiana na soka la wanawake, ukuaji wake, lakini anaeleza jinsi ambavyo wameshughulikia zoezi zima mpaka kutamatika siku ya hii leo. Kutoka News Update Media, mimi ni Kusaga Ungura. Shukran za kutosha nyuma ya kamera kwa Dice TZA.
Malengo yamefanikiwa kama kwa 80%. Kwanza tunashukuru sana wazazi ambao walileta watoto wao, lakini pia tunawashukuru zile timu ambazo zilileta kama timu. Tumepokea watu kama timu na tumepokea watu kama mmoja mmoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana na malengo yetu yametimia kwa sababu vijana ambao tulikuwa tumewataka tumewapata. Katika siku zote tatu tumepata wachezaji 24. Kwa hiyo kwenye wachezaji 24 tumepata kitu. Na sisi lengo letu tulikuwa tupate wanafunzi wa primary na wa sekondari. Kwa hiyo tumefanikiwa kote kwenye primary na kwenye sekondari.
Hawa wachezaji 24 utaratibu wao wa kujiunga na Alliance upo vipi na wataanza lini kujiunga na kituo?
Kwa sasa hivi sisi tunapeleka yale mapendekezo ofisini kwamba hao ndio ambao tuliwapata. Ofisini watashirikiana na wazazi kuwapigia wazazi kwa sababu hao ni wanafunzi, wataona taratibu za kuhamisha kutoka katika shule zao ambazo ni za serikali na kuja katika private. Kwa hiyo nadhani ofisini wao ndo watajua, lakini sisi zoezi ambalo tuliopewa ni kwa muda huu huu. Ina maana hata wiki haifiki, sasa wao watafanya hiyo michakato ya kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili.
Maboresho ya soka la wanawake kwa Tanzania kwa sasa yameongezeka na yamekuwa kwa kasi kweli kweli, mwalimu utakubaliana na mimi kwa sababu baadhi ya timu nyingi zipo mbele. Sasa ni muda wa mkoa wa Mwanza ama soka la Mwanza la wanawake, ukitizama bado kasi yake haijaamka kwa kiasi hicho. Mpaka mkiitisha trial kuna ugumu na kuwepo na nini, kwa sababu ulikuwa unaniambia kuna ugumu mnaupata. Soka la Mwanza kwa upande wa wanawake ukitizama limeongezeka kwa kiasi gani mwalimu mpaka sasa hivi?
Kweli kama nilivyosema mwanzo kwamba ugumu upo. Watu kama Singida unaoangalia hawana hata ligi kuu, lakini ukiangalia ligi zao zile za mkoa unaziona zina hamasa, zina kila kitu. Watu Dar es Salaam wao ndo namba moja kabisa kwamba ikichezwa ligi, zikichezwa bonanza, zikichezwa mashindano, watu wanajaa kwenye viwanja. Kwa hiyo bado kwetu sisi kuna changamoto. Ukienda katika ligi ya mkoa au ligi ya mkoa ambayo ya Mwanza, utaona mnacheza mechi mara timu nyingine haiji, mara timu zenyewe unakuta ni 4 tu au 6. Kwa hiyo bado hiyo tuna changamoto kama Mwanza, kama mkoa. Kwa hiyo bado na wasihi wale walimu na wazazi waachie watoto wao wacheze mpira ili mradi wingi uongezeke, na mkoa wanapopata timu nyingi na timu zinaweza zikaongezeka katika ligi kuu. Kwa hiyo bado Mwanza tuna changamoto hiyo.
Tutarajie kuona trial nyingine kwa Alliance.
Trial ipo. Tuna trial ya ligi kuu ambayo itakuwa kwa ajili ya wachezaji tu kuja kucheza kwa ajili ya ligi kuu tu peke yake. Kwa hiyo trial ipo na hichi ni chuo. Tuna sisi kiukweli hatuwezi kushindana na hao ambao waliokaa juu. Wananunua watu kutoka nje, wanafanyaje? Sisi kama Alliance lengo letu ni kuanzisha huku chini na kukuza na kupandisha na kuuza.
Hongera, umeleta pia, ni moja kati ya watu ambao umeleta timu yako kwenye trial hii ya Alliance, moja kati ya timu pia ambayo imeonyesha ushindani ukiachana na matokeo ambayo si muhimu sana kwenye majaribio kama haya. Cha kwanza hongera, lakini umeweza vipi kumiliki vijana wengi wa kike na kuwatengeneza kuwa wachezaji kama ambavyo tumeona hapo akileta ushindani mbele ya kituo cha Alliance kwenye majaribio ya siku ya leo? Utaanza na jina lako.
Kwa majina naitwa Innocent Emmanuel, ni kiongozi meneja wa timu ya Igoma Queens na Igoma Sport. Tukiangalia kwa ujumla kumiliki watoto wadogo wa kike ni changamoto. Nadhani kila mtu anafahamu anaye manage watoto wa kike. Hiyo swala ambalo liko wazi kabisa. Kwa upande wangu mimi tunajitahidi kuandaa Muda watoto wanatoka kwenye mashule. Stopisha kwanza niangalie.
Nilitaka kujua zoezi la wewe kuwakusanya hawa, approach yako na kwenda kuzungumza na mzazi mmoja mmoja ili kuwapata, ama unawafuata direct, kwa sababu lazima pia mzazi ahusike.
Ya, tunakutana na wazazi, tunazungumza na wazazi kwamba mtoto amependa, kwa sababu sisi hatuangalii sana talent, tunaangalia nia kwamba ni mchezaji anatamani kuwa mchezaji. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuangalia nia yake, alafu tunaanza kumfundisha A, B mpaka unavyoona hivi, inamaanisha kwamba tumepambana mpaka kufikia hapo. Ina maana
Sogea kidogo mic. Sogea kidogo mic.
hapa yeah, tumepambana kwa mmoja mmoja, unamfundisha mmoja mmoja mpaka anaelewa mpira. Yaani ni muda, nadhani ninachotumia sana ni muda, muda wa kuwa na busy na mchezaji, na mzazi inabidi aelewe kwamba mtoto wangu ana nia na kujifunza mpira. Mazingira wanaokuwa wanatoka ni magumu, wote wachezaji wa maisha tu ya kawaida wanatoka, lakini ndio hivyo, tunahitaji support. Hamna kitu kingine zaidi ya support. Wadau wa michezo, sisi kidogo uongozi wetu wa serikali ya kata, hasa kwa Mheshimiwa Musa Hassan Ngolo, anajitahidi kutusapoti kwa baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanatushinda ya hapa na pale. Tunamshukuru sana, pia tunampongeza Musa Ngolo, na pia kuna diwani mwenzake ambaye ni Lucy Lushinu, naye anajitahidi. Pia mbunge wetu Stanislaus Mabula naye anajitahidi sana kutusapoti kwenye masuala ya jezi, pedi na pedi za taulo za kike hizi, anajitahidi sana.
Hongera kwa mchezo siku ya leo. Mmewahost wenzenu hapa Igoma Queens kwenye majaribio ya kutafuta vipaji kwa soka la wanawake Alliance. Nyinyi kama Alliance ambao mmecheza soka zuri na mmeonyesha mpira mzuri, cha kwanza ni kupongeze, hongera kwa matokeo. Lakini kitu cha pili nitaka kufahamu, kwa sasa ukitizama binafsi wewe mwenyewe jaribio hili ama zoezi hili la kutafuta vipaji kwa nyinyi wanawake linaongezea fursa gani nyinyi ambao tayari mpo Alliance na mnahitaji kuongezewa wenzenu kwa ajili ya kutosha na kuwa bora kwenye kikosi chenu cha Alliance?
Mimi kwa mchezo wa leo namshukuru Mungu tumeweza kupata ushindi. Na tunashukuru tumecheza vizuri, tumeweza kupata fun mechi. Tumecheza vizuri, kwa hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Afu kingine katika trial ya leo ambayo wameonyesha hapa hivi, naona na wenzetu pia wamecheza vizuri. Na tunashukuru tumeweza kupata ushindi kwa magoli 10. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Sogea hapo kwenye mic. Mliwazidi wapi wenzenu Igoma Queens? Mnafunga idadi kubwa kidogo ya mabao.
Tumewazidi kimbinu na tulikuwa na ule uchezaji wa sharp. Tulikuwa na ule uchezaji wa haraka. Ndio maana
Unafikiri kwa nini nyie kwenu mmekuwa hivyo tofauti na Igoma?
kwa sababu ukiangalia pamoja penyewe hii ni ya academy ambayo inafundisha mpira, imetufundisha vizuri. Ndio maana inawezekana hivyo, tumewazidi kiuharaka na kimbinu pia, ndio maana tumeweza kupata magoli yote haya.
Nikikuuliza wewe, tangu kujiunga hapa Alliance ulitokana kwenye majaribio kama haya ama ilikuwaje kwa upande wako binafsi?
Na mimi nilitokea katika majaribio kama haya tu, kama walivyokuja wenzetu wakacheza, tukaonyesha fun mechi, na mimi nilionekana nikacheza na ndo nikaja kwenye hii academy.
Unaonaje kwa sasa na soka la wanawake Tanzania, kwa sababu najua unacheza kwa ajili ya kufuata wenzio. Wanawake wenzio wametinga AFCON juzi, na kwa bahati nzuri kuna wenzenu kutokea kituo hiki cha Alliance Schools wapo kule. Unalionaje kwa sasa soka la wanawake Tanzania?
Naona tupo vizuri na naomba Mwenyezi Mungu tuendelee kujitahidi na bidii pia tuweze kuvipandisha vipaji vyetu juu, na katika hizi academy mbalimbali ziweze kutusaidia kutimiza malengo yetu na kufika mbali.
Tumefika hapa salama. Tulipata taarifa kwenye kituo chetu cha Igoma Sports tukiwa tunaelezewa kwamba kutakuwa kuna mechi zinaendelea ambazo zitakuwa zinahusisha kuchagua baadhi ya vipaji ambavyo vinaweza kujiunga na Alliance School na hizi timu za Alliance Girls. Kwa hiyo kocha wetu akatuandaa, tukafika hapa salama na tukacheza mechi yetu, ila isivyo bahati Alliance ni timu yenye uzoefu, ina vipaji vingi. Tulicheza kadri ya uwezo wetu japokuwa tumepoteza mchezo wa leo.
Mmoja kati ya nyinyi kama wachezaji mlivyofika hapa na Alliance, fursa hii nyinyi mkiwa binafsi peke yenu mnaizungumzia vipi, kwa maana ya kujiunga na Alliance Schools, lakini pia unapata nafasi ya kusoma na kucheza kwa ajili ya ndoto zako?
Tunaichukulia hii fursa kama fursa nzuri kwa sababu kwenye timu yetu tuna wanafunzi wengi ambao wako pale kwenye kituo chetu na wengi kwenye timu yetu wanakuwa wanatokea nyumbani. Kwa hiyo tunapopata fursa ya kuja sehemu kama hii, tunatoa nafasi kwa wale wanafunzi pia ambao wanasoma, wanaweza wakapata nafasi hapa ya kusoma na kucheza mpira kwa wakati mmoja. Alliance ni sehemu kubwa na nafikiri hata wachezaji tuliowaleta wanaweza wakawa na hamasa ya kujiunga na Alliance.
Binafsi naamini hakuna kazi ambayo ina changamoto, hasa kwenye soka la wanawake. Changamoto gani kubwa ambayo nyinyi mnakumbana nayo binafsi kama mchezaji?
Kama mchezaji soka la wanawake, nikizungumzia kwa upande wa kituo chetu, tunapata changamoto tu mbalimbali kama za vifaa vya michezo, sehemu ya kuishi, kwa sababu sisi kituo chetu hakina kambi.